Amina. Jamani, tuna majambo yetu ya kufanya hapa. Tunataka tuwaonyeshe watoto wenye vipaji. Darasani tupo tunafundisha, hatufundishi neno la Mungu peke yake, lakini tunawafundisha watoto kuwa na ujasiri. Kuna watu wazima wakipitishwa mbele hapa hawawezi kusema, lakini watoto wetu leo wanatuonyesha jinsi walivyo na ujasiri na uwezo wa kushika. Watatuonyesha walichokishika katika mafundisho yote walichokishika. Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Andrea Kusekwa. Nitakwenda kusoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Inasema, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Amina, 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 amina. Watoto, tumpashie mpasho wetu, tumpige makofi.
Bwana Yesu apenda watoto wadogo wa kuelewa.
Amina. Anayefuata karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Dorcas Pius. Nitakwenda kusoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa pili. Inasema, huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo.
Amepatia, si ndivyo? Haya, anayefuata.
Kwa majina yangu naitwa Jessica Simoni. Naletea kitabu cha Yohana Mtakatifu wa kwanza mstari wa pili unasema, huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu na vyote vilifanyika kwa huyo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Musa Kusekwa. Nitakwenda kusoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa 3. Inasema, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Haya, tuwapigie makofi. Bwana Yesu apenda watoto.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Agnes Maige. Nitakwenda kusoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 4. Inasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Salimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Dalali. Nakwenda kuwasomea kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 5. Inasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Umepatia? Haya, tumpashie tena. Tumpigie makofi. Bwana Yesu apenda watoto wadogo wa kuelewa. Amen. Amen. Amina. Jamani, mmetuona tuna ujasiri eti? Ehe, tuna ujasiri kabisa. Tumewaletea kitu hicho tu.
Watoto wetu sio wengi, ni wachache, lakini kati ya hao wachache wapo ambao wamehudhuria siku nyingi kiasi, ingawa si kwa mwaka mzima, lakini kwa siku chache wapo ambao wamehudhuria. Kwa kuwatia moyo, kwa kuwa wanafika mapema na kufika katika mafundisho, wamejitahidi. Tukaona tuwatie moyo hao watoto. Kwa muda huu sasa tunazo zawadi kidogo za kuwatia moyo. Ninapenda kuwashukuru watoto wote ambao wamekuwa wakihudhuria mahudhurio mazuri, lakini pia napenda kuwapongeza watoto wote ambao nimekuwa nao kwenye muhula wa kwanza. Nimekuwa na wasichana 15, lakini wavulana walikuwa watatu tu. Kama mnavyojua wanaume huwa ni wachache. Ninapenda kumpongeza msichana mmoja ambaye ndiye amekuwa kinara kabisa, amewapita wote. Nimeandika na siku zao. Huyo msichana amefanya vizuri kweli, ndiye amekuwa wa kwanza, anaitwa Pendo Lameki. Siku zake alizohudhuria, ingawa amekuwa na akikosa, amepata 41, ambaye mtoto mwingine hayupo wa 41. Pendo, pita mbele.
Pendo, pita mbele, tumpongeze kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Pendo ndiyo amepata kuhudhuria kwa siku hizo, ingawa wakati mwingine tunakuwa tuko wapi mara wapi, lakini amejitahidi, amepata 41 kwa mwaka mzima. Mwangalie Madamu Adivera, upokee zawadi yako. Mungu akubariki. Amina. Tunaenda kwa mwingine, nimeanza na Samia. Yupo Samia, naye amejitahidi, amehudhuria siku 38. Samia, karibu upokee zawadi yako. Samia, pokea zawadi yako, mwangalie madamu. Amina. Wengine wamefungana wawili, ni mapacha. Hawa ni watoto wadogo lakini wamejitahidi kuhudhuria. Lecho Simoni na Lightness Simoni wote wamepata 37 37, wamehudhuria siku. Lightness, Lecho, mko wapi? Watoto wazuri, pokeeni zawadi kwa madamu. Ehe, watoto wazuri, asante. Sema kwa mikono miwili. Jamani, mbona mnaniangusha? Ehe, mwingine ambaye amehudhuria naye siku 34, Dorcas Piusi, naye amehudhuria siku hizo, atapata naye zawadi. Madamu Fibi atampa zawadi yake. Pokea Dori. Amina, Mungu akubariki. Madaftari mangapi na kalamu hizo na hicho tena. Tunarudi kwa watoto wengine, nao ni wawili wamefungana. Vaileti majirani zetu pamoja na Eleni Tande, karibuni, muko pamoja. Ni kama mapacha lakini sio mapacha. Karibuni Vai pamoja na Eleni, pokeeni zawadi kwa mikono miwili, kwa mikono miwili. Mungu awabariki. Hawa ndio kwa upande wa wasichana walifanya vizuri, Mungu awabariki. Tunarudi kwa wavulana. Tunaenda na Andrea Kusekwa, amehudhuria siku 35. Kwa wavulana amepata 35. Karibu Madamu Fibi, mwangalia akupe zawadi zako, madaftari matatu na kalamu tatu na zawadi nyingine ya sabuni. Mungu akubariki. Ingia kwa mwingine, Manase Simoni, naye amejitahidi ingawa amepata siku 34 amehudhuria. Naye madaftari mangapi? Mawili kama Doli. Mwangalie Madamu Fibi. Mungu akubariki. Umejitahidi. Kuna mwingine mvulana wa mwisho anaitwa Musa Kusekwa, siku 33 naye amekuwa. Daftari moja, kalamu moja na sabuni. Mungu akubariki. Au amepata zawadi zao. Mungu awabariki. Hawa ndio watoto ambao nimetembea nao, wapo na wengine ingawa wao wamehudhuriwa kwa kuchoka sana. Hao ndio nimetembea nao. Mungu awabariki watoto wote.
Bwana Yesu asifiwe. Niombe wale washindi waliosoma, niliona kama wako watano. Nimejaribu kuandika hapa wale wa mwanzoni, wale waliofanya vizuri. Nilijaribu kuandika nikapata kama watano. Kuna Pendo Lameki, kuna Samia. Mwa mnakuja hapa mbele. Pendo uje hapa mbele, Samia njoo mbele. Kuna Rightness, alafu kuna Lecho, alafu kuna Dorcas. Hao ndio niliona wa mwanzoni kabisa waliofanya vizuri. Mje mbele. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunaonekana kwamba hutu tuingie ni tudogo, lakini na zawadi ndogo ya neno la Mungu watawatunzia wazazi wao wakikua, watajaribu kuwasaidia kuwapa hizi Biblia ndogo. Watakuwa wakijisomea nyumbani, sawa? Wakija Sunday wanakuja wanasoma. Mtakuwa mnakuja nato Sunday, sawa? Mkija mnakuja nato, sawa? Kwa wale wanaojua kusoma watakuwa wanasoma